Hapa nyumbani Tanzania, licha ya Yanga kufungwa bao 1-0 na Mbao FC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, timu hiyo imekabidhiwa kombe la ubingwa michuano hiyo baada ya kufikisha alama 68 sawa na watani wao wa jadi Simba, lakini wana wastani mzuri wa mabao ya kufunga na kufungwa. Kombe la ubingwa likabidhiwa kwa nahodha wa Yanga Nadri Harub Cannavaro, na mambo yalikuwa hivi.
Mbelile. Yanga ni mabingwa 2016-17 Vodacom Premier League. Hongera Yanga, mmefanya kazi ambayo mwisho wa siku matunda yake ni kubeba taji. Mambo yameshakwiva. Yanga ni mabingwa, Yanga ni mabingwa Vodacom Premier League 2016-17, ubingwa mara 27. Simba wamepoteza ubingwa katika mazingira ambayo wengi waliamini pengine angeweza, baada ya kuchukua ubingwa kwa mara ya mwisho 2011-12, kocha akiwa Mserbia Milovan Cirkovic, msimu ambao ulikuwa mzuri sana, mayenu mayenu, kila mtu anaonyesha kipaji chake cha kucheza, unaweza kusema wanaendelea kushangilia kwa nguvu zote Kakuba.
Ndiyo, kwa kweli ni furaha kubwa mno kwao kuona wanatoa ubingwa.
Unaambiwa ni mayenu mayenu, mitaani ni kijani na njano. Timu zilizoshuka daraja kuungana na Ruvu JKT ni Africa Lyon ambayo ametoka suluhu na Tanzania Prisons, South Africa ambayo imefungwa na Mtibwa mabao 3-1 pia imeshuka daraja. Matokeo ya michezo mingine, Majimaji imefunga Mbeya City mabao 2-1, wakati Azam FC ikilala kwa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, huku Simba ikiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mwadui FC ya Shinyanga na Stand United wakifunga Ruvu Shooting bao 1-0. Simba imegomea kuchukua zawadi ya mshindi wa pili hadi rufaa yao itakaposikilizwa na FIFA. Simba imekata rufaa FIFA kupinga kupokwa pointi 3 na shirikisho la soka nchini TFF na kurejeshewa Kagera Sugar ambayo inadaiwa kumchezesha beki wake Mohamed Faki ambaye anadaiwa alikuwa na kadi 3 za njano. Timu ya